What a Kalonzo 2022 bid means. Uzito wa Kalonzo Musyoka tukielekea uchaguzi mkuu mwaka ujao. Unaambiwa akijitokeza muunge mmoja mkono, yule anayemuunga mkono atafaidi vipi? Akiamua mwenyewe anataka kuwa rais katika taifa hili tukufu, amua kutafuta nafasi hiyo, kura nazo atakuwa amezigawanya vipi? Manake unaambiwa Ukambani kote kila mmoja anamkubali Kalonzo Musyoka. Kwa hiyo unaambiwa analeta kura nyingi tu. Eastern Region kura zote ni za Kalonzo Musyoka na atazileta vizuri sana juu ya meza. Sasa akisema mwenyewe anasimama, kuna watakaomuunga mkono vizuri, na akisema mwenyewe anamuunga mmoja mkono, kuna Raila Amolo Odinga pale, kuna naibu rais William Ruto, kuna Musalia Mudavadi, kuna hadi Gideon Moi. Akisema anamuunga mmoja wao mkono, hizo kura zote za Eastern atakuwa amezileta kwake. Tutasubiri tuone itakuwaje. Ni katika ukurasa wa 6 gazeti la The Standard. Sorry, no new classrooms for CBC transition. Walimu wakuu inabidi msikize kwa makini. Katika ukurasa wa 10 na 11 gazeti la The Standard unaambiwa kwamba we will work with what we have. Hamna cha kujenga madarasa mapya. Sasa kuna shule zingine ndo kabisa hata uaga hazina madarasa, sijui itakuwaje. Lakini hadi kufikia sasa, jamani, tunajua kwamba ndiyo CBC inahitaji mambo mengi yafanyike katika sekta hii ya elimu, lakini yale ambayo hayatafanyika ama kile ambacho hakitafanyika, hakutakuwepo na ujenzi wa madarasa mapya. Hilo nalo sasa lieleweke rasmi. Hakutakuwepo na ujenzi wa madarasa mapya kisa CBC. Ukurasa wa 10 na 11 gazeti la The Standard. Nakamilisha uchambuzi wa gazeti la The Standard na taarifa ambazo sitaziangazia sana ni kumhusu Mama Orie Rego Manduli, alivyofariki, maisha yake alivyoyaishi, alivyokuwa ni hoja, yani alivyokuwa ni icon. Taarifa zenyewe ni katika ukurasa wa 3, picha zake za kupendeza. Unaambiwa pia alipenda kula densi, eh? Alipenda kushekilegi, alipenda kupendeza.
Economic models, kwamba wale wote wanaowania urais wote wanaangazia uchumi wa taifa hili. Yes, ukimwona baba yuko Kalonzo, Musalia, William Ruto, wote wanaangazia uchumi wa taifa hili. Who will fix our economy? Kati ya hao wote, soma mengi ukurasa wa 4 gazeti la Daily Nation. Kwenye ukurasa wa 12 gazeti hili linasema what horror stories 10,000 sick UAE jobs, kwamba licha ya story kwamba oh, hali ni mbaya huko Saudia, wapi kuna Wakenya 10,000 ambao wameapply jobs za kwenda huko Arabuni, wanangoja tu kupewa documents zao za kusafiri. So wewe shinda hapo kusema ni kubaya. 10,000 wanangoja tu, wako kwa line ya kwenda Saudia huko na kwingine.
Eh?
Nani alikwambia ni kubaya? Wakenya wanatafuta kazi na wanaenda bado. Ukurasa wa 12 gazeti la Daily Nation. Ati oh, huko ni kubaya, watu wanateswa, wanataka kwenda kazi. Twende ukurasa wa 10. Two politicians from Rift Valley arrested over ongoing clashes. Hayo ni ya wapi? Ya Laikipia. Tiaty MP William Kamket and former Laikipia North MP Matthew Lempurkel were both taken into custody as tension mounted in Laikipia West and Laikipia North constituency. Kwamba hali tete huko Laikipia, sasa viongozi wa kisiasa wametiwa nguvuni na wanakabiliwa, watafikishwa mahakamani kukabiliwa na mashtaka ya uchochezi.